Nchini 2016 akitangazwa kwenda kwa mkopo kwenye klabu ya CD Tenerife akitokea Azam ya Tanzania. Mara baada ya muda wa kuichezea kwa mkopo klabu hiyo kumalizika, akasajiliwa moja kwa moja na kuwa mchezaji wa CD Tenerife ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza nchini Hispania maarufu kama Segunda. Hajawa na wakati mzuri, niseme hivyo. Hakuwa na nafasi kwenye kikosi cha kwanza na hatimaye akawa anaitumikia kikosi B cha klabu hiyo ambayo inashiriki ligi daraja la pili kwa maana ya Tercera. Miaka imesogea toka 2016 2020, sasa hivi amerejea nyumbani mara baada ya mkataba wake kumalizika. Leo klabu ya Yanga imetangaza rasmi kufanikisha usajili wa Farid Mussa. Tuongea na baadhi ya mashabiki wa Yanga wazungumze kuhusiana na ishi. Inakuwaje? Uko poa? Vipi? Bana, nimepenyezewa kwamba mmekamilisha usajili Yanga wa Farid Mussa. Sasa nitaka nipate mitazamo yenu, mnazungumziaje? Mnaamini ni mtu ambaye anaweza akawasaidia? Kwa sababu tulizoea kuona Yanga ikitembea kwenye maeneo pembeni huku mkiwa na akina Simon Msuva, Morrison sasa hivi ambaye anawatibua, anakuja Faridi. Tunaanza naye, unaitwa nani alafu nazungumziaje?
Mimi naitwa Hussein almaarufu Mboto. Usajili wa Farid Mussa ni mzuri. Sisi tulikuwa tuna matatizo ya winga, tumempata yule na imani atatusaidia. Ni mzuri sana. Nilikuwa namfuatilia sana kule Spain anapocheza na imani atatusaidia. Sisi tumesajili mtu kutoka Spain, sio Tanzania.
Acha bwana.
Sajili mtu kutoka Spain, sio Tanzania. Tena Sevilla, timu kubwa, sio Tanzania.
Tenerife bwana.
Ndio hiyo hiyo Sevilla, Tenerife, yote hiyo hiyo.
Bana atatibu kidonda ambacho anaonekana kuwapa Morrison ama
Leo kuna taarifa tumeipata sasa hivi, viongozi wetu pia wameongeza mchezaji mwingine ambaye sasa hivi ni mali ya Yanga Afrika, Farid Mussa. Farid Mussa kwa upande wangu kwanza, mimi nikitoka hapa naenda kuchinja kwanza jogoo.
Acha bwana.
Ni yeye. Naenda kuchinja jogoo. Kwa mara ya kwanza nitakunywa supu ya jogoo, japokuwa ni chache nitainywa kwa sababu haina ya wachezaji kama wale sisi ndio tulikuwa tunahitaji Yanga, kwa sababu yule ni winga, anacheza namba yote, namba 11, ukimweka namba 7 huku pia anaunganisha kiungo na ushambuliaji vizuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi tulikuwa tunamuingiza Mrisho wa Alfan Ngasa, lakini kwa sasa hivi Mrisho tumemwacha. Tulikuwa na Simon Msuva winga Tereza pia tulimuuza. Sasa hivi nahisi Farid anakuja kutengeneza ufalme wake tena Yanga Afrika, na jina litavuma kwa sababu sisi tunajua kuwalea wachezaji kama wale, tunajua kuwatunza wachezaji kama wale. Sana sana ni muombe Faridi asikubali kuyumbishwa na hawa viongozi wa mpira, kwa sababu Tanzania hii bwana, yani ni nchi tena, sijui mimi niseme nini, kwa sababu viongozi wengi hawana ueledi wa mpira. Wanaweza kumfuata Faridi wakaanza kumwambia maneno mabaya, mara umeenda timu sio, mara sijui imekuwa hivi. Hey, ameshaenda nje ya nchi. Kwa hiyo hizi propaganda achane nazo, acheze mpira Yanga Afrika.
Unataka kuniambia mkutana na Simba watafute njia ya kutokea?
Kwa sababu leo Simba kuna kitu wanaitwa propaganda. Wakianza kuzitengeneza propaganda mara utasikia hapa hata ziko nyingi za Simba, propaganda zao nyingi. Na niseme kwa propaganda Simba wametuwini, lakini kwenye masuala ya usajili sisi tumewawini. Na ndio maana taarifa ya Simba kwamba hawana uwezo wa kumsajili mchezaji kutoka Yanga au kuhangaika na mchezaji kutoka Yanga waliitoa mwaka jana kama sikosei. Wao level yao ni TP Mazembe. Na shangaa leo TP Mazembe imehamia Yanga Afrika kuhangaika na Bernard Morrison ambaye ana mkataba na Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme kwamba sisi kumsajili Faridi tunaenda kutengeneza utatu wa ajabu pale mbele.
Tutajie nani wengine ambao ata.
Sitaki kumwaga hiyo sumu ila sitaki kumwaga, ila huo utatu washambuliaji wa mbele pale kama wanajua kufunga sasa wafunge pale. Leo hata wewe tukikusajili Yanga uwe striker pale utafunga, kwa sababu huo utatu winga zinazokuja na kiungo wakati ni shida.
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 Tusubiri tuone mtazamaji wa Mwananchi Digital, nini ambacho kitatokea mara baada ya msimu kuanza. Tumalizie na jamaa hapa.
Niambie babu.
Fresh, tuambie kuhusiana na Faridi.
Faridi ni yeye kwanza. Ni yeye katua. Yaani hatimaye katua.
Hatimaye katua ni yeye.
Mimi namshukuru na washukuru viongozi wetu, japo tunajaribu kutolewa kwenye reli. Yaani wanatengeneza propaganda watu wengine nyingi sana, mara sio Azam TV, sio mara Azam huko, sio Babakari tumepeleka barua. Yaani kututoa katika reli ya usajili, yani tuchanganyikiwe tusisajili. Lakini viongozi tulionao sasa hivi wanajitahidi. Ushanifahamu? Viongozi chapa G G G G GSM wanajitahidi. Yaani tupo hapa kwenye kesi hapa, lakini wao kule vita inaendelea. Na bado kuna bomu lingine linalipuliwa. Bomu lingine linalipuliwa saa 10. Ina maana Simba wawashe data, sijui nani wawashe data, saa 10 bomu tunalipua pale pale Kariakoo.
Simba wawashe data.
Kwa sisi tupo hapa tunatulia.
Mkubwa ni mkubwa bwana.
Mkubwa ni mkubwa. Tunajaribu kutolewa kwenye reli lakini sisi tupo. Vyuma tunaendelea kushusha na kesi tunashinda. Tuko pamoja.
Wewe kesi iko hapa, watu simu zinapigwa kutoka huko. Kesi iko hapa, simu zinapigwa kutoka huko bwana huyo huyo.
Subscribe Mwananchi Digital.